E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala San and this is Rick Media, your best number one YouTube channel, sehemu pekee ambayo unapata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa una familia wa Rick Media ni rahisi sana, kwa sababu unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Kwenye e-trend leo tuko na Konde Boy Jeshi all the way kutoka Konde Music Worldwide ambaye ana habari mpya ambayo iko nayo leo hii tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops, computers aina zote pamoja na accessories zake. Unaweza ukacheki Instagram, anapatikana kama lifeline_tz, lakini pia Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Spark 5 Pro ni simu mpya ambayo inakuja kutoka Tecno Mobile Tanzania. Siko peke yangu, niko na LATTY kukusanua zaidi kuhusiana na e-trending ya leo kutoka jeshini.
Of course kutokea jeshini bwana, kwanza hivi karibuni nimeona wanafanya fanya tizi za kutosha.
Yes.
Nikaa nataka kufahamu kwamba Harmonize anakuja na timu ya mpira ama ni nini, cause nimemwona pia Hanscana kupitia Instagram page ya Mudi Mnyama official bodyguard wa Harmonize kaposti pale picha, yuko yeye na Hanscana walikuwa wanafanya fanya zao mazoezi. So nikaamini bwana huenda wakashangaa jeshi akaanzisha timu yake ya mpira, cause tunafahamu sasa hivi Konde Gang kutoka lebo kabisa wasanii wako watano, lakini ukichanganya management nani nani bodyguard unaweza kukuta unapata kikosi kizima cha Konde FC. So shout out kwao kwa ajili ya kuonesha namna gani wanasapoti mpira wa Tanzania, na ukizingatia tunakutana wote taifa pale siku ya Jumamosi kwa ajili ya mechi ya Tanzania pamoja na Burundi kwenye mechi ya kirafiki ambayo ni friendly match kutokea FIFA ambako tutaenda kuenjoy mpira safi kabisa. Back to the business ni kwamba bwana Konde Gang kama kutokea Konde Music Worldwide, Harmonize baada ya siku chache kutangaza ujio wa albamu yake ya High School ambayo inasadikika kwamba itakuwa kwa lugha ya Kiingereza kuanzia mwanzo wa album, kama nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho zitakuwa zinatumia lugha ya Kiingereza. Basi Harmonize kupitia Insta story yake ametupa tena another breaking news kwamba anatarajia kuachia nyimbo yake my new song, yeah, single hiyo inakuwa ngoma moja tu. Ametangaza hivyo kupitia Instagram page yake na akasema
Of course, post ya kwanza kupitia Insta story ya Harmonize ilikuwa inasomeka kama hivi: I just recorded another smash hit. Akaweka vi emoji fulani vya kucheka. I'm dropping this month. Sawa?
yeah.
This month anaachia ngoma mpya. Lakini Harmonize ya kuishia hapo, akajigamba zaidi kwa kuandika kwamba my next single, kaka emoji ya kucheka, hakuna atakayeweza vumilia kukaa chini bila kucheza, hakuna atakaye mshinda kuimba, hakuna atakayemshinda kuimba. Na of course akawa inabidi kuandika hivi. Unajua Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa kuchapia. Akamalizia kuandika kwamba hakuna atakayemshinda kuimba, kuanzia kijana, bibi, babu, mtoto, mama, shangazi, mjomba, akaweka emoji za kucheka. Are you ready? So hiko ndo kitu ambacho amekiandika Harmonize kupitia Insta story kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya
Of course we are ready kwa sababu tunatamani kusikia ngoma mpya toka wiki 4 zilizopita ama mwezi mmoja uliopita. Harmonize ameachia ngoma ya Jeshi ambayo inafanya vizuri sana kupitia platform mbalimbali, lakini mbali na hayo tumeshashuhudia kutokea pale pale Konde Music Worldwide kwamba Ibra ameachia ngoma yake mpya, lakini vile vile Country Boy bado anaendelea kufanya vyema na EP yake ya The Father.
The Father.
So tunategemea pia kuja kwa ngoma hiyo basi kutaweza kuongeza kasi katika muziki wa Bongo Flava hasa kutokea Konde Music Worldwide. Apart from that kwamba Harmonize kasema kwamba anaachia ngoma design kama siku ya jana pia Alikiba alitangaza hivyo kwamba jana, yes.
Yes, eh? Jana juzi. Jana.
Jana Alikiba bwana, jana ilikuwa tarehe 7 by the way. Alikiba alitangaza kuachia nyimbo 3 mfululizo ndani ya mwaka huu hapa. Achana na Mediocre ambayo sasa hivi it's a bang song kwenye club mbalimbali, lakini vile vile Alikiba kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii wa King Music walitangaza kuachia ngoma 3 kabla ya mwaka huu kupinduka ama haujaisha. Na utakumbuka Alikiba mara nyingi huwa anafanya funga mwaka na King Kiba, eh?
Yes, ila sidhani kama mwaka huu itakuwepo issue za uchaguzi, inawezekana zikapotea.
So uchaguzi unaisha mwezi huu hapa wa 10.
Tarehe 28 tunapiga zetu kura, tunajua nani na nani hivyo, lakini baada ya hapo kutakuwa kuna Novemba ambako tarehe 28 kuna Hamo Carnival, lakini baada ya hapo so naamini King Kiba mwaka jana hakufanya, lakini by the way so tunaamini mwaka huu hakuna visingizio Alikiba.
Yes.
Mediocre watu inachezeka. Ukija pale ngoma hizi tatu pia zinachezeka. Omukwano ya Tommy Flavour inaimbika na kuchezeka. So tunategemea kusikia hivyo kutokea kwa Alikiba, lakini wakati huo kumbuka Alikiba na Harmonize wanachuana. Alikiba katangaza tatu, Harmonize katangaza moja.
Simba ana stock, yani WCB wana stock ya nyimbo 45 zote zitakazotoke kutoka kwa Sallam SK.
Alikiba yeye amesema kwamba ana ngoma 100. Diamond kasema ngapi?
45.
Alikiba akasema 500, yani ngoma 5. Kila mtu mzigo wa 500 500. Yani kila mtu akimpa mzigo wa ngoma 500 500 bado ana stock ya kutosha. So Alikiba katika mzigo wake ambao anao anaachia ngoma tatu tu mwaka huu.
Okay, lakini kwa upande wa WCB wao wana ngoma 45.
Huyo ni Diamond Platnumz.
Wasanii wako 4 sijui 5. Queen Darleen sasa hivi sidhani kama anaweza kaachia ngoma kwa sababu ya mazingira yalivyo vile sasa hivi.
Anaweza cause no, anaweza no, inaweza sawa kuna
Mwenzangu, amna kuna media tu unajua, afu muda wowote unajua Queen Darleen.
Diamond kaachia ngoma mbili mfululizo, hajafanya media tour na zimeenda.
Sasa wewe hebu acha kufananisha Diamond na vitu vingine.
No, nacho point no, sijasema namfananisha Diamond na mtu mwingine.
Usimfananishe Diamond na watu wengine.
Nachokisema ni kwamba msanii anaweza akaachia ngoma na asifanye media tour, akatumia social media kufanya muziki wake uweze kupita.
Aya, sawa, katika nyimbo 45 ambazo zimetajwa hapo, tambua Diamond Platnumz ameachia bonus track 2, sawa, ambazo ameachia zinafanya vizuri sasa hivi mtaani.
Inawezekana. Okay?
Kuna nyimbo 43, gawanya kwa wasanii watano ambao wapo WCB sasa hivi ni watano, si ndio? Gawanya kwa wasanii watano sijui wanne ambao wapo WCB sasa hivi, unaweza kujua kwamba ni kila msanii ana nyimbo ngapi na Diamond anazo ngapi, na mpaka sasa ameachia hizi mbili, kwa maana mwaka 2020 unafungwa kwa namna yake, kwa kila msanii anatafuta namna ya kufanya vizuri na kuweza kukonga nyoyo za mashabiki wake. Mimi nina swali moja tu kwa kile ambacho anakifanya Harmonize kupitia record label yake ya Konde Music Worldwide. Design kama vile kuna uachiaji wa nyimbo sana unafanyika kiasi cha kwamba watu wanaamini sasa mbona hivyo?
Mfano kama nyimbo ya Ibra, let's say Harmonize anaachia kabla ya mwezi kuisha. Bado nyimbo ya Ibra watu hawajaanza kuiimba vizuri, unajua eh?
Unaimba bwana wewe, mbona unapendwa wewe?
Bado watu hawajaanza kuimba. Trust me Ricky. Watu bado hawajaanza kuimba nyimbo ya Ibra.
Kwa sasa shida ni
Apart from that, watu bado hawajaanza kuikariri EP ya Country Boy. Kumekuwa kama kuna vitu vinapandiana, hawapeani time.
lakini
Ngoja nikwambie, sawa, sikiza kwanza afu nenda unipe. Rudi kwa Zuchu. Tumefahamu kwamba hichi kipindi chote ni cha Zuchu, cha Zuchu.
Zuchu huyo
Za Chuchu, okay, Zuchu. Za Zuchu. Zuchu kaachia Cheche, watu Cheche wameimba na vitu vingine na video ikatoka. Ngoma hii nyingine ambayo pia inaitwa Litawachoma pia.
Litawachoma.
Angalia nyimbo wanapeana space.
Wewe mbona Diamond kapandishia?
Lakini angalia bado watu wanaenda kwenye nyimbo ya nani?
Kwa nini?
Angalia hata ukija kwenye trending, hata ukija kwenye trend, hata ukija kwenye trending bado watu wanauhitaji na ngoma ya Litawachoma.
Sikapandishia. Kapandishia lakini Sema mimi nachokisema ni kwamba sawa, ni kwamba sasa hivi sasa Watanzania tuache ile mentality kwamba msanii fulani na msanii fulani wanaweza kaachia ngoma na zikasikilizwa, au msanii fulani akiachia ngoma basi fulani usiachie ngoma. Nikwambie tu, nikupe tu mfano, Cheche imeachiwa. Cheche imeachiwa tu, Whozu kaachia ngoma yake. Kuna wasanii kama watatu mfululizo wameachia ngoma. Sawa, zamani haya mambo hayakuwepo.
Hiyo.
Iko hivi, kila msanii ana mashabiki wake na kila muziki una ladha yake. Watanzania wako zaidi ya milioni 40. Kila mtu anataka kusikiliza muziki tofauti tofauti. Kila mtu ana stress zake. Kuna mtu shabiki wa Country Boy amshabiki Harmonize. Kuna mtu shabiki wa Harmonize amshabiki Ibra. Kuna mtu shabiki wa Ibra ni Harmonize, Harmonize amsikilizi kabisa. Sio umeelewa? Kwa naamini kabisa uwezo huu utatufanya sisi tuweze kupata wasanii wengi na muziki kuwa mwingi mtaani. Maswala eti fulani akiachia ngoma eti mwingine ukawe promotion, no. As management kama wao, mfano kama Ibra na manager wake, sawa, Country Boy na manager wake, Harmonize na manager wake. So it means manager wa Harmonize wa Country Boy inabidi ufanye chini juu msanii wako afikie watu.
Ricky hapa
Manager wa Ibra afanye chini juu msanii wako afikie watu. That is full stop ambacho kinaweza kufanyika hivyo, na naamini ikifanyika hivi tutazalisha wasanii wengi zaidi na kila mtu ataweza kupata nafasi ya kusikilizwa mtaani.
Point yangu iko hivi, wasanii ndani ya lebo moja kuachia nyimbo tofauti.
Haina shida, ni lebo na zetu tofauti tofauti.
Ngoja nikwambie, no, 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 we have to understand that. Umesema kwamba nani Whozu kaachia ngoma, Zuchu kaachia. Kumbuka wale ni lebo mbili tofauti. Hapa kuna too much money na ngoja nikwambie, wasanii mko ndani ya lebo moja.
Okay, unataka wapeane muda gani? Ngoja ngombe, ngoja, wapeane muda gani? Nimekupa mfano.
Mpo ndani ya lebo moja, ndio kitu ambacho kinatokea sasa hivi. Country Boy kaachia EP yake.
Ngoja nikupe mfano. Lati, naomba nikupe mfano, naomba nikupe mfano.
Sawa, Ibra kaachia ngoma yake. Ngoja kwanza, you have to understand. Kuna mashabiki wa Country Boy, kuna mashabiki wa Ibra, lakini kuna mashabiki wa Konde Music.
Okay.
Wale unawagawanya vipi?
Okay, na sasa mimi nakuuliza.
Imagine Country Boy ana mashabiki wa, ngoja basi subiri.
Sasa umeniuliza na kujibu.
Country Boy ana mashabiki wawili, sawa? Konde Music ina mashabiki watano, Ibra na wawili. Do you think watagawana vipi wale mashabiki?
Okay, sasa nakuuliza wewe, sawa? Konde Music mpaka sasa hivi na wasanii kama watano hivi, sawa?
Okay.
Watano si wanne, watano, si ndio? Watano wapo watano, si ndio? Wewe unataka nyimbo zipewe interview ya muda gani? Mwezi, si ndio?
It's not about mwezi, lakini kwenye muda wao management wanajua.
Okay, muda gani? Ngoja mfano nataka. Okay, let's say mwezi.
Ngoja turudi hivi, ngoja Ricky, twende kwenye point ambayo iko ya msingi, yani kama tunataka kuweka hiki.
Hata si ndo tunazungumza Lati.
Rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma. Zuchu wakati nataka nikupe mfano kwa sababu ni mfano hai tunauona.
Mbona Zuchu?
Zuchu wakati anatambulishwa alipewa space, watu wakamjua na WCB wenyewe.
Na nani? Na nani? Okay. Sasa business strategies huwa ziko tofauti sasa.
Zuchu akiachia, angalia Zuchu kaachia ngoma, Rayvanny kaachia.
Ni business strategies. Nikupe kitu kimoja Lati, sawa? Kitu ambacho watu wengi kinawashinda katika maisha na hata kwenye maisha ya kawaida tu, ambacho Diamond Platnumz mimi huwa nampaga heko sana kwenye mambo yake kwa sababu moja. Diamond ana tabia ya kufanya vitu vyake kwa namna yake vionekane special kwa namna yake yeye. Si umeelewa? Mfano, watu wengi walikuwa hawajazoea kufanya kitu fulani, Diamond anaweza kafanya na watu wakakipenda. Si umeelewa? Ndicho hicho ninachomaanisha mimi. Wasanii wengi kuna ile business formula watu wanaifuata sana. Mfano kwamba eti huyu akitoka tuachie hivi, huyu akitoka
Hiyo ampa.